You're watching Dilunga TV.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuruni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo ametuhakikishia hatuwezi kudhibiti hisabu yake. Ametuneemesha neema zinazohisabika, unaweza kuhesabu, ambacho huwezi ni kufika ukomo wa hiyo hisabu. Hata ukasema neema za Mungu ni idadi kadha, hili ndio jambo mustahili, lakini kuhesabu unaweza ukasema Mwenyezi Mungu kanineemesha neema ya kuniumba. Kule kuumbwa ni neema, maana amekuumba wala hukumuomba, lakini alipokuumba akachagua kukuumba kuwa mtu, ni neema. Angeamua ungekuwa ni paka wa hapa Temeke, wa Ilesi, nani, na kusema kweli kisingeharibika kitu, kwani ungezaliwa ni mnyama hapa Temeke kungekosekana nini? Shughuli za Mwenyezi Mungu zingeendelea, kwa sababu najua mimi hata hivi ninavyoongea hapa kwa Ilesi paka wapo, nini kimeharibika? Lakini alipokufanya mtu hakuishia hapo, akakufanya kuwa Muislamu, ni neema. Ni lazima kushukuru bi ni'mati lislam. Angeamua Mola ungekuwa kafiri, waliyadhu billah, ungezaliwa na makafiri huko, kingeharibika nini? Ungekuwa hivi sasa na wewe huko Marekani huko ni mtoto wa Trump. Mungu angeendelea na kazi zake tu, wala hakuna kitu kimeharibika, kwa sababu hata sasa huyo Trump ana watoto na hakuna kilichopungua. Taratibu za Mwenyezi Mungu kuendesha dunia yake zinaendelea, wala hazijasimamishwa kwa sababu kuna mtu mmoja kafiri. La, wewe ni Muislamu, ni neema, lazima kushukuru. Lakini sasa alipokufanya Muislamu Mola Subhanahu wa Ta'ala akakufanya na wewe ni katika ummati Muhammad, ummatu marhuma, ummatu muafa, ummatu wasata, akakufanya na wewe eti ni mwanachama wa umma huu, umma uliokubalika, umma uliopendwa, hakuna kama ummati Muhammad. Na wewe ni mfuasi wa umma huu. Angetaka Mwenyezi Mungu ungekuwa na wewe huko fil umamil mutaqaddima, ungekuwa katika umma huko wa Nuhu, umma wa Luti, umma wa Thamud, umma wa Saleh, ungekuwa huko, na sasa hivi ungekuwa hapa haupo na hakuna kilichoharibika. Mujarrad wa kuwemo ndani ya umma huu wa Mtume Muhammad ni neema. Zamani hizo umma zilizopita, Mwenyezi Mungu aliweka sunna yake, aliweka ada yake. Hao watu walikuwa wakimkorofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi moja tu, alikuwa anawafuta umma mzima, anawapa muda, ikifika muda alioweka basi anawaangamiza wote wakati mmoja. Hawa watu wa Nuhu waliangamizwa kwa sababu ya shirki, al-ishraku billah, wanafanya ushirikina sana. Na sasa kuna haja masa kwa bwana mkubwa huyu, mumuombe hasa talab khas, alisomeshe hapa jambo linaitwa shirki ni kitu gani. Tabu iliyopatikana leo, mambo mengi kama sio yote yanaitwa ushirikina, na wale wautajao ushirikina maala asafi alazimi wala haujui shirki. Ni lazima kujua shirki ni nini, kwa sababu ndio dhambi kubwa. Inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ndiyo kosa kubwa kuliko makosa yote mengine. Watu wa Nuhu wamefanya shirki, Allah kawapa muda, Kawapelekea mtume, wameelekezwa, wakaidi, hawataki, mpaka mtume yule akachoka. Nabiullahi Nuhu alichoka, akamwambia Mwenyezi Mungu, rabbi inni maghlubun fantasir, nihurumie Mwenyezi Mungu, nitetee hawa watu, nimeshindwa hawa. Alipoomba msaada, na kwenye aya nyingine anasema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usibakishe ardhini hata nyumba moja ya hawa, wote waangamize. Mwenyezi Mungu akamsikia mtume wake Nuh anasema, fafatahna as-samaa bima'in munhamir wafajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Walifutwa wote, maana Mungu alipoghadhibika aliujaza huu ulimwengu maji kwenye adhabu inaitwa tufan. Hata hapo Wailesi maji yalifika. Kosa hili ushirikina. Ikrau tarikh, watu wa Nuhu hawakuwa na dhambi zaidi ya ushirikina. Wakaja Bani Adi wakaendelea na ushirikina. Na dhambi yao nyingine ni kibri cha neema ya nguvu walizowapa Mwenyezi Mungu. Wakaja Bani Thamud, Abu Saleh, wakaendeleza ushirikina na ile jeuri ya nguvu zao. Hawa mnaowataja, ndugu Muislamu, hawa mnaowataja hapa ni watu maalumu hao. Kabla yao hakuja kuwa na watu kama wao, na baada yao hayupo mtu kama wao. Kwa nafsi ya Qur'ani Mola anasema lam yukhlaq mithluha fil biladi, hajaumba tena watu kama hao. Mwenyezi Mungu aliwafuta. Wamekuja watu wa Shuaib wakaanzisha dhambi hajafanya mtu yeyote kabla yao, ni dhambi ya ujambazi. Mambo ya ujambazi haya mwanzo wake ni kwa huyu kaumu Shuaib, pamoja na kupunja punja kwenye vipimo vya mizani, na wao Mungu aliwafuta. Walikuja wahuni, watu wa kaumu Lut, hawa wakaja ni wahuni, wakaleta uhuni ambao umeasisiwa na wao. Kabla yao hakuna muhuni kama wao. Yaqulu rabbuna atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mnafanya uhuni, mnaleta uhuni machafu ambayo hajakutangulieni kabla yenu mtu yote kuyafanya. Na alhamdulillah, ukisema kaumu Luti na uhuni wao, Waislamu wote mmeshanielewa hapa. Mungu aliwafuta, aliwafuta wote kwa aina yake ya kuwafuta. Walipata special punishment. Ni hii dunia kupelekwa juu, ikapelekwa juu dunia mpaka karibu huko fi anani sama, Mola akaifudikiza dunia chini juu, faja'alna aliyaha safilaha, aliwafuta. Na acha orodha ya mitume, maana na maudhui yangu hapa. Na acha mitume kwa sababu itataka tuendelee mpaka mawiki yote kueleza qasasun nabiyin. Hawa watu waliopita walikuwa wanafanya uhuni mmoja, dhambi moja, na Mungu anawaadhibu wote kwa siku moja. Haya ndugu Waislamu wenzangu, naambieni hayo maovu waliofanya hao moja moja, na Mungu aliwafuta wote. Leo kuna ambalo halifanyiki, yale madhambi ya watu wale, leo kuna ambalo halipo. Jamanini, washirikina hawapo? Na tatizo ni mtu kuwa mushriki na hajui kama mimi ni mushrik au si mushrik, akawa na hofu pengine mimi ni mushrik, sio? Ehe, washirikina wapo chungu mzima. Je, mnaonaje majambazi hawapo? Kuna majambazi mpaka kuna baadhi ya mitaa hapa hapa Dar es Salaam utapita kwa muda maalum, huo muda ukishavuka kuthubutu kupita, kwa sababu kuna vijana wanatamani kushughulika na shingo yako hiyo. Shingo yako ni halali yao, iko mitaa hiyo. Na siku hizi wameendelea hao vijana, wame advance, wamewajua nyinyi siku hizi hamtembei na pesa mfukoni kesh, nyinyi mnatembea na pesa kwenye simu. Hata hapa hivi sasa nikiweze mna pesa, msema hatuna, na kweli mifuko meupe huna, lakini kumbe zimo kwenye simu. Hao vijana wameshajua. Ukikutana nao watano, ujue mmoja ni wakala, mmoja ni wakala, wamejiandaa vizuri.
Wakishashughulika na shingo yako hiyo, unachotakiwa ni kutaja namba ya siri ile ya simu yako. Wakala wanaye wanafanya transmission, pesa yako inahama huko enda kwao, alafu wanakuombea na dua, haya bwana, safari njema, pole na Ramadhani. Wame advance kabisa, hawajafutwa, wapo mpaka leo. Jamanini, tabia ya kupunja watu kwenye mizani masokoni imekufa. Nenda kwa baadhi ya wauza nyama, walmasumu man asamahu Allah, wako wachache wanamuogopa Mola wao, lakini wengine nenda kanunue nyama kitu gani huko, basi kama ni nyama kilo moja ujue robo kilo ni ya yule anokuzia, inabaki kwake na kwako atakutilia mifupa ya kutosha kabisa, kama vile kakuhesabu yeye ni fisi, nyama anabaki nayo na ikiwa mifupa. Hawajafutwa, wako mpaka leo, wako mpaka leo. Ndugu Waislamu, mambo ya kaumu Lut yamezagaa kila mahala. Intasharat fahishatu ityani rijali fi adbarihim fi kulli makani, kila mahala uchafu wa watu kuendeana wanamume kwa wanamume umefurika kila mahala, hata hapa Temeke. Hapa Temeke pana watu wala kama si aibu tena, wanaitwa mashoga hapa Temeke. Na ukimwita shoga hujamfanyia aibu, ni kama umemfaharisha, ana fahari, umemjua cheo chake. Hawajafutwa na Mungu, bado wapo. Nilikaa mtaa fulani hapa Temeke, maana mpaka sasa hivi naishi Temeke bado, lakini kuna mtaa nilikaa, nilihama mtaa ule kwa sababu ya mtu anaitwa shoga. Nimekimbia ule mtaa. Mimi asubuhi nikimaliza halaka ya asubuhi, mambo ya kusomesha watoto wetu hawa, nikawa nakaa nje na kiti kama hivi, unavizia ile jua la asubuhi, ni dawa lile. Nakaa kama hivi, kwa sababu nyumba nilokuwa nimekaa nilikodi huko nyuma, alivyojenga mwenyewe hakuna mahala, hakuna ua, kwa hiyo huna mahala pa kupumzika. Kwa hiyo asubuhi natoka nje, nakaa kwenye kiti kama hivi. Kuna mtu mtaa ule anaitwa shoga, akajenga utamaduni, kila nikikaa anapita, na anapita karibu yangu, ananisalimia. Sasa mashaka ni hiyo sauti yake, Shekhe sana loko, mwanamume mzima ya kibardhuli, kibardhuli anapita mbele yangu yaumia, hakutosheka na salamu, ikawa namuona sasa haja yake isiwe salamu tu, la, pamoja na musafaha. Musafaha muujui baadhi yenu ni kupeana, ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana Waislamu wakisalimiana wapeane mikono. Tahadu tahabu watasafahu yadhhabu alghillu an qulubikum. Hadha irshadu nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema peaneni zawadi mtapendana. Umeona mambo hayo? Peaneni zawadi mtapendana. Hakuna mtu, lakini si zawadi tu, tasafahu, peaneni mikono Waislamu. Kitendo cha kupeana mikono ni dawa ya kuondosha vinyongo, baghail, kuondoa vinyongo humu kwenye nyoyo za baina yenu, basi mnapendana. Sijui kama na yule shoga alilijua hilo, maana kaendelea na salamu ile ile, salamu alaikum hivyo, akaona haitoshi, sasa anataka tufanye musafaha, ananikaribia, Sheikh, salamu alaikum. Ule mkono nikaukwepa kidogo, naogopa hilaki. Nikamwona anazidi kunizoea, na watu wa mtaa ule wala hawaoni dhiki kabisa, hawaoni shida kumtaja na shoga hivyo wazi wazi, mtoto wa Kiislamu kazaliwa na Waislamu. Waombeeni dua sana watoto wenu zama hizi. Siku hizi ndugu Muislamu, kumlea mtoto wa kiume ni dhiki zaidi kuliko mtoto wa kike. Zamani ni mtoto wa kike, siku hizi wa kiume tabu malezi yake. Usipotaamal ukazingatia ule ulezi wa mwanao, amma kalil, haupiti muda mrefu utamshangaa mwanao akifika, salamu alaykum baba, mtoto wako wa kiume huyo. Sasa unatakiwa uhodari kwenye malezi. Wallahi lazim, nimehama ule mtaa kwa sababu hiyo, nimemkimbia shoga, lakini yuko hai na Na mashoga wamejaa Dar es Salaam hii, Zanzibar ndio usiseme tele kabisa, kupatikana mpaka kadhi baradhuli anawawezesha watu ndoa, mwanamume na mwanamume mwenziwe, bado wapo hawajafutwa. Fasualu lmatruhu fi saha, kwani zile nguvu za Mungu alizokuwa anazitumia kuwaangamiza watu wa zamani zimepungua? Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu hana nguvu tena. Ule uwezo alionao Mungu zamani akawafuta umma mzima umepungua? Uwezo wa Allah umepungua? Ndugu Waislamu, hasira za Mungu zimepungua? Mbona bado wapo hawajaangamizwa? Kwani hiyo ni fadhila na baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa illa ma jalasna almajlis wala takallamna min kalima, kama si mtume wetu Muhammad tusingekaa hapa sasa hivi, tusingezungumza haya maneno, tungeshafutwa hapa. Tunazo aibu tofauti tofauti, kila mmoja ana zake. Mwenyezi Mungu astiri aibu zetu inshallah. Hatuangamizi kwa cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dalili ili niende kwenye maudhui. Kadiman fi wadi al-Yaman andhara sayyiduna Hudun qauma falamma abau wa anadu wa rafadhu amrahu ra'aw 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna qala bal huwa mastajaltum bih rihun fiha adhabun alim. Kuna wakati ndugu Waislamu, bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiona mawingu ya mvua juu, zama kama za masika, kana nabiyu idha raa suhba mumtaddan fi jawi samaa, Mtume akiona mawingu ya mvua, jaala yaqumu wa yaqudu wa yadhhabu wa yaji'u wala yatma'innu hatta tumtira au yankashifa suhub. Mtume anateseka akiona mawingu ya mvua, mara moja anaanza kutabika, anakwenda kwenda, anarudi, ana ikrau sira, anazunguka zunguka, hana amani akiona mawingu ya mvua. Fasuila ma hadha ya Rasulullah, akaulizwa mbona hivyo unakosa raha, ikija mvua mawingu unataabika mbona? Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, akhsha min nuzuli alahjari ala al-umma, mimi naogopa pengine si mvua hii, ni mawe wanataka kupigwa umma wangu. Mimi naogopa pengine si mvua hii. Uliona wapi ya Rasulullah mawingu ya mvua kuleta mawe? Ni Yemen. Yemen aliishi mtume mmoja anaitwa Hudi. Ukiulizwa alikoishi Nabii Hudi useme Yemen. Alikaa kule Yemen, akawaonya watu wake, akawaeleza Mungu anatakaje, wakapinga. Na walokwenda Yemen waulizeni, wanaopajua mmoja mimi. Kule Yemen inaweza kukaa mvua miaka miwili mitatu mpaka minne, wakati mwingine haijanyesha hata siku hii, hata siku moja. Al-Yaman kukaa mwaka mzima hujaona mvua si ajabu, si ajabu kabisa. Miaka miwili mitatu hakuna mvua, lakini siku mvua ikija, hilaki, suyul wa dhahabu al-anfus, mafuriko mpaka watu kufa. Utadhani Mungu kazuia mvua ya miaka mitatu miwili ili alete siku moja. Watu wa Yemen wakampinga Nabii Hud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Siku moja wakakiona kiwingu cha mvua kinakuja, na wana muda mrefu hawajapata mvua. Qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema tayari mvua ile inakuja. Jamani, mkikaa muda mrefu masika hamna mvua, tabu, ukame, siku mkiona mawingu ya mvua mnajisikiaje? Mnapata raha kabla ya mvua yenyewe kufika. Hadha aridun mumtiruna, mvua ile inakuja, onyesha mvua. Mtume wao Hud akawaambia, la, hii si mvua, bal huwa mastajaltum bihi, hii ni adhabu ambayo mmekuwa mnaitaka haraka haraka ije. Mara kwa mara tuletee adhabu, tuletee adhabu, atina bi adhabi rabbika in kunta minas sadiqin, tuletee adhabu ya Mola wako kama unasema kweli.
Adhabu mlokuwa mnaiomba siku zote ndio hii leo. Adhabu gani Hudi? Mawingu ya mvua haya? Aliwaambia rihun fiha adhabun alim, huu ni upepo, ndani kuna adhabu kali. Na huo upepo wenyewe kazi yake tudammiru kulla shay'in atat alayhi, upepo huu unaangamiza kila kitu ambacho unakipitia, haubakishi kitu. Upepo, ndugu Waislamu, mkisoma Al-Haqa, Mola asema sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, Mungu aliuachilia upepo siku saba mfululizo, siku mfululizo. Fatara alqauma fiha sar'a kamadha kaannahum ajazu nakhlin khawiya, watu wote wameangamia, aliwafuta Mwenyezi Mungu. Sasa mtume anaogopa hayo ya kwamba pengine si mvua ni mawe. Mara moja akaliwaza kutoka mbinguni, fa idha bi amini samaa yurafrifu biajnihati rahma wa yanzilu ala alhabibi biqaulihi ta'ala wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Hawa umma wako Muhammad hawatuadhibiwa madamu uko nao, wewe ndio kinga yao. Ndugu Waislamu, maasi yote mnaofanya nyie na mimi, machafu yote mnaofanya nyinyi na mimi, aibu zote mlizonazo mimi na nyinyi, tuko mpaka leo hapa ni kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni fadhila yake tu, wa ila asingekuweko mtu hapa. Sasa nimetakiwa niseme nini hapa? Qaddim mashi'at Allah qabla mashi'ati nafsik, la takhtaru, la takhtar, da'i Allah, fawwidh amraka ila Allah liyakhtar. Usipende kuchagua wewe, yani maudhui ya leo, usipende wewe kuchagua, muache Mwenyezi Mungu akuchagulie, mwache Mola achague wewe kukuchagulia wewe. Usipende kuchagua wewe. Ndio nilichotumwa kusema hapa, ndugu Waislamu. Huko mwanzo tulikuwa tunaandaana ili tusikilizane kwenye hili, yale ya nyuma ni maandalizi, tuelewane kwenye kile ninachosema sasa, ndio utakiwa niseme muda huu. Mwanadamu anataka mengi sana. Hapa tulipoketi, lau kila mmoja atasimamishwa hapa kwa amri ya Sheikh aeleze mambo anayoyataka kwenye dunia yake, watatutosha watu wawili tu kutwa nzima kumalizika. Watu wawili tu sisi itakuwa tuwasikilize wao, na kwa kuwa itamwaka watu wote tunataka mambo, basi mwaka miaka miwili bado tunaeleza matashi yetu. Kuna mtu hapa pengine ameshavuka miaka 60, hamsinat, lakini ukimwambia bwana, unataka nini dunia yako hapa? Bwana, mimi nataka mwakani nikanunue shamba Kisemvule. Ana miaka 60 huyo. Nataka nikanunue shamba Kisemvule. Lakini ukiacha mwakani, mwaka unaofuata, si unajua Mola akasema mathna wa thulatha wa rubaa, basi mwaka kesho kutwa nitaongeza mke wa tatu. Ana miaka 61 sasa. Mwaka unaofuata huko, nataka mwaka unaofuata bana nitafute kigari, kwa sababu nimechoka kwenda kwa mguu mimi. Mimi sijawahi kuingia sheli hata siku moja. Ana miaka 62 hapa. Amesahau Bwana Mtume Muhammad anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma huu ni kati ya miaka 60 na 70. Wa qalilun mimman yujawizu dhalika, wanaovuka miaka 70 ni kama zawadi. Hapa ulipokaa kama umefika hiyo 70 na unaendelea, wewe ndo unatakiwa kumshukuru Mungu kuliko sisi, kwa sababu unakaa kwenye muda wa zawadi. Muda wako ulishakwisha. Kwa maneno yasiyofurahisha kidogo ni kusema wazee wote mlioko msikitini muda huu umefika muda wenu wa kufa. Muda wa kufa ushafika. Mtanisame, ndio wake, ndio uhalisia. Muda wenu umekwisha wazee wangu. Wengine mmebakisha sijui miezi mitatu, si mwingine miezi miwili, mwingine si ndio leo hii. Msiseme nimekuja kuwaapiza nyi watu. Ah, basi hamfi, mtakaa tu. Maana mtalaumu, sikuwaapizeni mimi. Ni Mtume Muhammad ndio msemaji wa hayo. Lakini nanyi vijana msijivune.
Na nyinyi msiseme ya madhali kumbe mambo ni ya wazee, sie tupo. La, qala al-arifuna billahi safu alwafati la tartiba lahu, mstari wa kufa hauna utaratibu. Wa kulluna fi safi almaut, wote sisi tumekaa foleni kwenye kuelekea kifo, na mstari huo wala hauna utaratibu. Si lazima wa mbele ndo watangulie. Kama ikitokea hapa msikitini, na inshallah itokee siku moja, aje tajiri mkubwa hapa Ramadhani kama hii, asimame pale mlangoni, halafu kila anapita pale anapewa 500,000. Mnaonaje? Kuna mtu kaitika amin, yani kabadilisha imekuwa dua afu kaitika amin. Tunajipanga mstari kwenda mlangoni. Kaida ni kwamba atakayekuwa wa kwanza kule mbele si ndo atapewa mwanzo? Tajiri atampa aliye machoni kwake. Mstari wa kufa hauna hiyo tabia, anachukuliwa wa nyuma kabisa, anaachwa wa mbele. Na nyinyi mmeshashuhudia wamekufa vijana chungu nzima, wazee bado wanakula sembe, wanakula sembe. Hakuna utaratibu huo. Usipende kuchagua mambo, mwambie Mungu akuchagulie. Ndugu Waislamu, mwache Mungu achague, akuchagulie mambo. Kwa nini? Mola elimu yake inatangulia matukio. Someni vizuri tauhid. Ilmu llahi subhanahu wa ta'ala yatakaddamu ala alwaqa'i, elimu ya Mungu inayatangulia matukio. Yaani Mola anatangulia kujua kabla matukio hayajafika. Najua yote mnaelewa hivyo. Hichi kikao cha leo tulichokaa muda huu, alafu na mie dhaifu mdogo ndio dhaifu wenu, mimi ndio mwanafunzi wenu, mimi mnanizidi kila kitu, ikawa mie ndo nikae mbele yenu nazungumza, na pembeni yangu kuna alimu muhriri kaka ananisikiliza mimi. Kikao hichi hatukuwa tunakijua nyinyi na mimi na shekhe hakukijua, wala watu wa huu mtandao huu wa Aiwa, Mungu aubarikie huu, hata wao walikuwa hawajui, lakini Mwenyezi Mungu alijua tutakaa hapa kabla hatujazaliwa. Nilikuwemo kwenye mpango wake jambo hilo. Itafika siku tukae hapa, elimu yake inatangulia matukio. Ndugu Waislamu, mwache yeye akuchagulie, usichague wewe. Wewe hujui kheri yako ni ipi, wala hujui shari yako ni ipi. Mwache anayejua shari na kheri upande wako achague yeye. Na wallahi alazim, pana watu wameshachagua mambo wakiamini walioyachagua ni mazuri, yakawaletea hilaki kubwa, akaishia mtu pagumu, pengine ndio kwenye kifo chake. Mola wetu anasemaje? Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum huwa khairun lakum. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hujui kheri zako zinatokea wapi na kwa nani, wala hujui mlango wa shari zako wapi zitatokea. Mpe kazi mwenyewe Mungu akuchagulie. Ndugu Waislamu, unajua kwa wakati mmoja si tunataka, lakini na Allah anataka. Wakati huu tunapozungumza hapa, anta turidu wallahu rabbuka yuridu fi nafsi alwaqt, wewe unataka na Mungu anataka. Na mara nyingi mnatofautiana matashi, unalotaka wewe likawa tofauti kabisa na anapotaka Mwenyezi Mungu, mkatofautiana. Kwa mfano, nyinyi vijana wenzangu mlokaa hapa hivi sasa, nani miongoni mwenu anatamani kuzeeka? Nani anatamani kuwa mzee katika nyinyi vijana kama mimi? Uzee sio mchezo. Uzee jambo kubwa. Uzee unakuzuia mambo na mengine ya muhimu sana, mengine ya muhimu, bal ahamu almuhimmat. Uzee unakuambia ala, ili liache ili hivi hivi, unabaki unatizama. Uzee sio mchezo. Hawa wazee mnawaona msikitini hivi sasa, wallahi alazim, uzee hawakutaka.
Hakuna mzee hata mmoja aliutaka uzee umkute, umewavamia tu. Uzee umewavamia, maskini ya Mungu, na la kufanya hawana, wametulia na uzee wao. Wanaothamini hali yao ni sisi vijana. Wasema la, wazee wetu hawa ndo wazee wetu sisi, ndo visima vya busara zetu ni hawa. Wao wanakufa kizungu na tai shingoni, wanalo jambo linawaumiza, lakini wapi wapi. Mkitoka msikitini baada ya muhadhara huu, nendeni pale nje, kila mzee atakayetoka humu msikitini mumuulize, mzee, unaonaje ukihiarishwa, kama utachagulishwa urudishwe kuwa kijana kijana kabisa, shaban qawiyan, au ubaki kizee hivyo hivyo kuelekea kule kaburini? Hebu chagua mzee. Wazee msameheni, mtachagua nini? Bora tuwaulize hapa hapa kabla hamjatoka bwana, muda si unakwenda tena huko. Nyinyi wazee wangu, mkiambiwa kwa uhakika na ikathibiti ni kweli mnavyoambiwa, chagueni mrudi vijana au mbakishwe hivyo hivyo wazee tu. Mnachagua nini? Umeona hichi kimya hiki kimya kina majibu. Katika baadhi ya wakati kunyamaza nalo ni jibu. Wazee wamejibu na mmewaelewa? Mmewaelewa eh? Hawatochagua kubaki vizee. Mmoja alisema laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu, anatamani ujana urudi, anasema lau kama siku moja ujana ungerudi, ujana wangu ningeushtaki uzee unavyoniadhibu. Uzee ningeusema wewe ukija ujana wangu, uzee tatizo hili. Kad takhtaka shaibuba wa taghshaka mashibu, takhtaka shababu wa yaghshaka almashibu wa yatika ma laysa yamdi wa madha ma la yaubu fataahab lisiqami laysa yashfihi tabibu. Uzee ujana utaondoka, alafu utakufunika uzee. Uzee ukija utakuletea mambo ambayo hayatorudi tena, na uzee ule ujana utakuondolea mambo hayarudi tena, uzee utakuletea mambo hayaondoki tena. Sijui nimeeleweka hapa? Ujana ukiondoka utaondoka na mambo hayarudi tena. Uzee ukija utakuletea mambo utakayokufa nayo hayaondoki tena, hayaondoki tena. Fawidhisha mambo yako kwa Mola akuchagulie, akuchagulie, kwa sababu hata ukichagua mwenyewe halitokuwa unalolichagua mpaka achague mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu rabbuna wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hamtotaka jambo likawa mpaka atangulie kutaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashiatul khaliq muqaddamatun ala mashiatil makhluq, utashi wa Mungu unatangulia matashi ya mtu. Wewe ukiona unataka na imekuwa, ujue alitangulia kwanza kutaka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umechelewa. Kuna kitu kinaitwa kadari. Kadari ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu, na ni lazima Muislamu awe na imani na hicho kitu kinaitwa kadari. Ni nguzo katika nguzo za imani. Al-imanu bil qadar ruknun min arkanil imani. Lazima mtu aamini mipango ya Mungu, anayoyaita yeye ni kheri, anayoyaita yeye shari, ajue mipango yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma hadha la yahduthu hadithun wala yaqa'u waqi'un wala yajri jarin illa biqada'i Llahi ta'ala wa qadari. Hapa duniani halitokei jambo lolote popote isipokuwa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakiwi chenye kuwa. Mwache Mungu akuchagulie. Ukipenda kuchagua mwenyewe utakosea, mwachie Mwenyezi Mungu achague. Ukichagua wewe itakuwa aliloamua Mungu, sio ulichagua wewe. Na hiyo tabia nzuri sana. Mwenyezi Mungu ameamua hivyo. Ikiwa unataka taka mambo unachagua, uhakikishe Mungu hatokupa unavyochagua, atakupa anavyochagua mwenyewe. Ndugu Muislamu mwenzangu ulioko hapa, niwe radhi kwa mfano huu. Lau kama Mungu angeachia ikawa kila mtu anapewa anavyotaka, ndio anapewa hivyo hivyo, tusingekuwepo hapa muda huu, tungekuwa sote hatupo. Yaani kila mtu apewe atakavyo, tungekaaje sasa hapa? Hapa pengine kuna watu karibu 10 wanatamani wawe marais. Sasa tungekaa vipi?
Tungekutanaje hapa sasa na wote marais? Lakini fatana na mimi hivi, wako watu hapa duniani, hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, hapa hapa Temeke, wapo watu miongoni mwa wanaoyataka wao ni wewe ufe. Yaani kuna mtu anataka mambo, katika jumla ya anayotaka ni wewe kufa. Utaona hii shekhe anasemaje huyu? Kuna mtu anataka nife, nani huyo? Wengi tu, wengi tu wanataka ufe. Sasa kama huwajui na kutajia japo wawili watakutosha, watatu ambao hata muda huu haja yao wewe ufe. Na wallahi wangepewa watakavyo usingekuwekwa hapa. Ndugu yangu Muislamu, hivi ninavyoongea hapa, insaha kauli, pale Kisutu pale tunapozika watu pale, sisi makaburi maarufu ni Kisutu. Na hata nimeshangaa mimi nikitaka nisaidiwe, yani pana watu sasa hivi imefika daraja utadhani kuzikwa Kisutu ndio umepelekwa peponi kabisa. Kisutu anakufa mtu Kongowe, Kongowe ya Mbagala, sio? Lakini watu wa kule wanapambana, lazima apelekwe Kisutu, lazima kwa njia yote. Mwingine kafa Goba, mwingine amekufa Bunju. Kwa uzito, kwa wepesi, lazima apelekwe wapi? Ana astaghribu wallahi alazim. Kisutu, kwani kwa nini Kisutu? Mmoja ananiambia, Sheikh, ina maana wewe hujui wamezikwa masharifu pale. Nikamwambia alafu wakizikwa masharifu na wewe ukazikwa pale karibu, ule usharifu wao wanakugawia? Yaani wanagawa usharifu, huyu kazikwa hapa, tumpe usharifu kidogo. Ah, shekhe pale kuna mashekhe wamezikwa. Naam, mashekhe tele wamezikwa, wazee wetu wengine wanawachuoni wakubwa. Ehe, ukizikwa karibu naye ule ushekhe anakugawia, na wewe unakuwa shekhe kidogo mule kaburini. Basi kama shekhe unakuwa ustazi na wewe kwa kuwa umezikwa na shekhe pale. Ndugu Waislamu, kwani ukikaa jirani na mahakama na wewe umekuwa hakimu? Ukikaa jirani na timu ya mpira na wewe mchezaji? La, imekuwa dhiki, lazima Kisutu. Lakini nalo likusudia, nafahamu nikikosea mtanisahihisha hapa. Sasa kuchimbiwa kaburi pale Kisutu ni shilingi 200,000. Kaburi moja. Huyu mchimba kaburi wa Kisutu, na wengine wanakaa huko kwetu wanachimba kule Kisutu, akipata kaburi 10 kwa siku, na ni shay'un mumkin, kwa sababu hawachimbi ndefu, wanachimba mpaka kwenye goti tu, umemaliza, wanaenda jingine. Akipata kaburi 10 kwa siku na moja ni 200,000, ana shilingi ngapi mtu? Basi hata hesabu amjui. Anapata 200,000 kwa kaburi moja, kachimba 10 kwa siku, ana shilingi ngapi? Sawa. Yakifika masiku, maana masiku hayo namna moja. Al-Qur'anu al-Karimu yukarriru al-mas'alata wa yuwaddihuha. Yaqulu rabbuna wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nasi. Kuna jambo linaitwa mudawalatul ayyam. Haiwi leo kama jana na haitokuwa jana kama kesho. Mnanifahamu? Sasa huyu mchimba kaburi anaopata kaburi 10 kwa siku akatoka na milioni 2, masiku yamegeuzwa. Sasa anapata kaburi 2, anachimba moja tu, siku nyingine hapati kabisa. Huyu mchimba kaburi ataomba dua, atainuka usiku katika wakati wa sahar, atamwelekea Mungu, atawa Mwenyezi Mungu, mimi simuibii mtu na kuogopa, sijawahi kumwibia mtu yote na kuogopa Mola wangu. Mimi natumia nguvu zangu ulizonipa wewe mwenyewe. Umenipa Mola wangu afya na nguvu ndio ninazotumia, nafanya kazi kustiri waja wako, lakini Mola, mambo mbona hayaendi vizuri? Mambo sasa wiki hii imekaa vibaya. Nyie watu mmeelewa dua hii? Maana tuko tunaelewana. Dua ya huyu mtu mmeifahamu? Ikijibiwa dua ya mtu huyu na wanaofanana na huyu, mngekuwepo hapa saizi. Maana katika hao 10 10 wakochimbiwa kaburi zina pamoja na nyinyi. La, huyu mchimba kaburi Mungu atampa anachotaka Mungu, sio anavyotaka yeye. Akipewa mchimba kaburi wa zama hizi atakavyo, watakufa watu mitaani humu kama nzige, kwa sababu yeye anataka afanye kazi na kazi yake inazaliwa na kufa nyinyi. Namwacha huyo, namwacha huyo bwana, nachukua mtu wa pili nielewe. Kuna mtu anasafiri, yusafir, anakwenda zake Dubai, anakwenda India, anakwenda Guangzhou kule China, Anakwenda Bangkok, Thailand, anakwenda kuchukua majora, makontena ya sanda. Biashara yake ni sanda, yabiu kafan, anauza sanda. Maduka ya sanda si mnayajua? Kila sehemu yapo, labda ukutemeke tu ndio hamna, sijui. Kila sehemu kuna maduka ya sanda. Hivi waleta kontena mbili tatu za sanda kaweka dukani, anataka ziuzwe ziishe au ziendelee kukaa humu dukani? Mimi naona hata hamjanielewa na wenyewe watu, sijui mmekuwaje bwana. Aloleta makontena ya sanda haja yake nini? Zikae dukani tu, zinapigwa vumbi, kazi yake ni kufuta vumbi, au anataka auze amalize? Wavaaji mnawajua? Hao ambao inatakiwa ziishe kwa kuwa zimevaliwa, wavaaji mnawajua? Usiname chini ukaona kama usiki, mvaaji wenyewe ndio wewe. Anataka sanda ziuzwe zimalizike. Akiona wiki ya kwanza mzigo hautoki, wiki ya pili mzigo unasinzia sinzia, na yeye si ataomba dua. Na mashekhe wapo ndo hawa, atawaendea. Shekhe, nimekuja bwana, biashara yangu kidogo imesinzia sinzia, tafadhali bwana, hebu nitafuta namna ya kuongea na bwana mkubwa huko, mpigie simu bwana mkubwa. Bwana mkubwa ushamjua? Bwana mkubwa yupo, Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, mpigie simu. Na shekhe akwambia, bwana, mimi siongei naye bwana, wewe unataka watu wafe. Wahasemi hivyo shekhe. Maana shekhe naye anajua hapa dua hii ina natija fi nihaya. Futari itakaa vizuri. Shekhe anajua futari itakaa vizuri jioni. Hakurejeshi. Anakwambia na dua hapa zipo, waalike na wenzako kwa mwe mnakuja kupata dua. Hakurudishi. Na mwingine maskini wala si shekhe kamwe, anachora chora nazi pale kidogo na mayai na nini ya kubaisha hakadha. Huyu muuza sanda amekuja kuombewa dua, duka lichangamke la sanda. Nyinyi watu, dua hii mmeielewa? Hii dua ya muuza sanda mmeifahamu? Anataka sanda zitoke dukani, ziuzike, zimalizike. Mmemuelewa anachotaka huyu? Basi kama muelewi basi, kama mjaelewa basi, huyu anataka mfe wengi, sanda zitoke kwa wingi zishe, akachukue mzigo mwingine. Na ndio maana wauza sanda wakarimu kweli. Mwenyezi Mungu awaongoze wao na sisi. Siwasemi hapa kwa chuki. Hii ni mifano ujue hivi Mungu anakupa anachotaka yeye na sio unavyotaka wewe. Maana akikupa unavyotaka wewe, kuna watu itabidi waondoke duniani hapa kwa kuwa wewe umetaka. Wakarimu wauza sanda, akishakufungia sanda, umempa pesa, anafunga vizuri sana. Na mara nyingi akwambia kaweke mfuko, mfuko anao yeye mwenyewe pale pale. Mkinunua sanda hamwendi kununua mfuko, mfuko anao. Anakutilieni kwa adabu mfukoni vizuri, anafunga vizuri, anakukabidhi sanda yenu, kisha anakwambieni sawa, karibuni tena, karibuni tena. Hii karibu mmeelewa? Hapa dukani kwenye sanda mnakaribishwa tena, mmefahamu? Kwa ulimi wa hali yake, yani bilisani hali hii, ni kama anakwambieni nendeni mkafiwe tena, mrudi, sanda hapa zipo, hazijaisha. Huyo ni mtu wa pili. Nina orodha ya watu tele ambao haja yao wewe ufe. Maana ili mambo yao yaende inabidi wewe ufe kwanza. Mwache Mungu akuchagulie, ndo anajua kesho yako. Usipende kuchagua mwenyewe, mwambie Mungu nichagulie chenye kheri na mimi. Na kama kina shari, Mwenyezi Mungu wewe unaweza kila kitu, ibadilishe hiyo shari sasa iwe kheri, alafu unipe. Usipende kujichagulia ndio Muislamu hata kidogo. Yaqulu rabbuna fi alhadithi alqudsi aljalil, ibna adam, ibna adam, anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in ata'tani fi ma uridu kafaituka fi ma turidu wa in asaitani fi ma uridu at'abtuka fi ma turidu thumma la yakunu illa ma uridu. Yasikieni maneno haya Mola wetu anavyosema. Na baada ya haya sasa uanze kuwa na tabia ya kumwacha yeye akuchagulie. Anasema mwanadamu, wewe unataka na mimi nataka, sote tunataka. Mimi Mungu nataka na wewe mja wangu unataka, tunataka, lakini halitokuwa ila ninalotaka mimi.
Uliposigana na Mungu kwenye matashi, unataka kinyume na anavyotaka yeye, ujue tu halitofanikiwa ila analolitaka yeye. Yeye ndio atalipitisha jambo. Ametoa Mola ushauri wa bure kabisa, anasema ukichagua kunitii mimi, in ata'tani fima urid, ikiwa utanitii mimi ninavyotaka, ukiamua tu kusarenda ukasema mimi nimekubali nimsikilize Mola wangu anavyotaka, kafaituka fima turidu, na mimi nitakutosheleza kwenye yale unayotaka. Hasemi nitakupa yote unayotaka, nitakutosheleza kwenye yale unayotaka wewe. Jamanini, kuna tofauti kati ya kupewa unavyotaka na kutoshelezwa. Unaweza ukapewa lakini usitoshelezwe, sio? Kafaituka fima turidu wa in asaitani fima uridu, ukiniasi ukawa mkaidi, ninavyotaka mimi hutaki, ukaleta ujeuri, ataabtuka fima turidu, nitakutesa, ataabtuka, nitakutaabisha, nitakuchosha, nitakuadhibu katika haya hayo unayotaka wewe. Hayo matashi yako nitayageuza ni adhabu, nikuchoshe, nikutese. Thumma madha fi nihaya, thumma la yakunu illa ma turidu, mwisho wa siku halitokuwa ila ninalotaka mimi. Unaonaje Muislamu, utake wewe au mwambie Mungu akuchagulie? Tumefeli wengi kwa sababu ya kuchagua wenyewe. Na naumaliza muhadhara huku kupele kisa cha Alexandria, Al-Iskandaria kule Masri. Mwambie Mungu akuchagulie. Alikamatwa Kadhi al-Basra, Al-Hasan al-Basri alikamatwa akawa anapelekwa kwenye mahakama ya Hajjaji bin Yusuf Thaqafi, anakwenda kuuliwa. Hajjaji kama mnavyojua kaua ulamaa wengi wa kitabu, kawaua wengi sana, na kisa chake lazima ufuate suluki zake na akida zake kwenye imani. Ukihitilafiana na Hajjaji unachinjwa, hata kama ni mwanachuoni wa kiasi gani, na amewaua wengi. Watu wanajua kama Hasan al-Basri harudi, wanafunzi wake wanafanya istirjau, yakuluna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, haturudi. Mwanachuoni mkubwa anapelekwa. Sasa kuna mtu akamwambia katika watu wake, ya kadhi al-Basra, ikhtar ma tasha wasal rabbak, kwa mtihani huu chagua unachotaka hapa, alafu mwambie Mungu akupe. Kuna hatari hurudi. Akasema ana akhtaru an la akhtar, ana akhtaru an la akhtara, mimi nachagua nsichague. Si umeniambia nichague mimi jambo nimwambie Mungu? Mimi nimechagua nsichague, sichagui kitu. Lianna li rabban huwa fa'alu ma yuridu, sichagui kwa sababu ninaye Mungu anafanya anachotaka. Taka kitu anasema kad ikhtartu an la urida, mimi nimechagua nisitake chochote. Lianna li rabba alladhi yafalu ma yuridu, mimi ninaye Mungu ndo anafanya anachotaka, namwacha Mungu anichagulie cha kufanya. Subhanallah, sisi hatumwachii Mungu, tuwachagua wenyewe. Unakwenda vamia nyumba, unataka mke, ulichozingatia uzuri tu pale, pengine wengine hamzingatii uzuri, wacha dini, wengine mmezingatia. Mwangalieni mkono wangu, umezingatia, umezingatia mipango. Mwache Mola akuchagulie, ndo anajua kuchagua, wewe hujui. Fataalau mai ila abnai Nil, njooni twendeni Masri. Na sio zama ndefu za jambo hili kutokea. Qissatun waqia. Bwana mmoja kule Alexandria alikuwa ana hamu sana apate gari, ni dhiki kutembea kwa mguu, ana hamu apate gari. Nyie mlokaa hapa mnaonaje? Nyie vipi? Si hatuna hamu ya gari? Inshallah Mungu atupe gari, lakini kwa kheri, atuchagulie mwenyewe. Yule bwana ana hamu sana ya gari, lakini maskini, miskini, hana kitu. Amefanya shughuli zake, ni mkulima atende kule, alima tende zake. Siku moja wakati anapalia palia tende zake, faltakata hajaran, akaokota jiwe. Wajada hajaran, kakuta jiwe, kama rangi haielewi, ni jiwe.
Akaona jambo gani hili bwana, akalichukua akaliweka pembeni, akaendelea kusafisha mitende yake. Umefika muda anataka kurudi zake nyumbani, basi kalibeba lile jiwe na panga lake hapa, jiwe analichezea chezea mkononi. Faltaka birajulin fi athnai tariqihi, njiani kakutana na mtu aurubia, yule mtu mzungu kutoka Ulaya. Kamwangalia yule mkulima ana jiwe analirusha. Yule mzungu akafahamu kile ni nini, akajua kile ni kitu gani. Akabana, ya hadha nawilni alhajar, hebu nipe ile jiwe. Ah, nimelikuta shamba bwana, jiwe langu. Sawa, nipe mimi. Kidogo akafanya shaka, mbona anataka jiwe langu, kwani kuna nini? Akamwambia nipe jiwe, mimi nitakupa unachotaka. Yaani jiwe hili nipe mimi, wa ana sautika ma turidu, nitakupa utakalo, mimi nipe hilo jiwe tu. Akamwambia uridu sayara, mimi shida yangu ni gari, mimi nataka gari tu. Akamwambia twende nifuate. Huku kwetu mnaita nini? Showroom eh? Ampeleka showroom. Akamwambia chagua gari utakalo. Eh? Mimi ndio napata gari leo. Kisa ni hiki kijiwe hiki. Ndio unaniambia mimi nichukue gari? Waislamu, kanuni nasema hivi, kullu man ya'rifu al-matluba yahqiri ma badal. Kila mtu anayejua thamani ya anachokitafuta anakipa thamani ndogo anachotoa yeye. Ukiwa unatafuta jambo unajua thamani yake, basi unachotoa yeye hakina thamani muda huo. Wewe unachagua gari mnayotaka. Faktara sayara, mkibtu ya watu pale kachagua gari, ndio haja yake. Mzungu kachukua jiwe. Yule mzungu anakaa kunaitwa Swiss, ndio kwake kule. Akenda zake nyumbani, ile jiwe kaliswarifu namna gani sijui kwa biashara, yule mzungu kaupata utajiri mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ameweka ardhini hazina nyingi sana huko. Sababu ni kuwa si hatuzijui tu basi, ziko ardhini. Mzungu katajirika bwana. Siku moja katoka Suez, amekwenda zake kule Al-Iskandaria, amekwenda amemkuta yule bwana alompa jiwe. Akamwambia rabbi salama, kif halukum tayyibin, kif siha, alhamdulillah. Bwana nakualika njoo nyumbani unitembelee. Yaani yule mzungu anaona huyu alimpa utajiri huyo. Mpaka nyumbani. Akifika nyumbani akamwambia kullu ma tara huna asluha min tilka alhajar, kila unachokiona hapa kwangu utajiri uliopindukia chimbuko lake ni lile jiwe ulionipa lile. Sasa atafanyaje? Ndio basi tena inakusudiwa gari bwana, wewe ulichukua gari, mimi nikapata jiwe, basi jiwe ndio limezaa haya. Wewe gari inakusumbua huko mbovu, inataka vipuri, inataka gereji, inataka yeye, jiwe limetengeneza mambo huku. Fantaha, intaha al-amru, wakawachana. Imefika siku huyu bwana alopata gari mpya ana rafiki yake mpenzi, amekuja kumwazima gari. Na katika kitu kigumu kuwazima mtu ni gari ikiwa mpya. Gari mpya. Oh, ukienda kumwazima mtu gari mpya uanze na kunuti kwanza, umuombe Mungu kwanza, hakupi. Mtu ambaye hajawahi kumiliki gari, mara amekabidhiwa funguo ya gari mpya, anavyoihisi ile gari yake moyoni, anaona hata nzi akitua anachafua. Nzi pia asitue, lakini mpe muda tu, mpe muda miezi 5, 6, mwaka. Ukifika mwaka sasa, sio tu hata nzi, hata kuku akiingia akataga hamna tatizo, maana kashalizoea gari lake. Amekuja rafiki, niazime gari. Ah, bwana wewe na mimi sasa, wasema Wapemba, kisu kimefika mfupa, kata mfupa, siwezi kukunyima. Jamanini, kuna urafiki unafika unaitwa bitana, sio? Kuna ule urafiki wa ndani. Kuna mtu wewe unakuwa rafiki yake kwa daraja ya kwamba lake lako na la kwake la kwako, sio? Kuna marafiki mpaka huvaliana nguo. Sasa akivua nguo rafiki yake anapitia anavaa, wala hakuna tabu. Una urafiki unafika hapo. Ila zama hizi nakutahadharisha, zama hizi nakutahadharisha na marafiki. Hizi zama sio zama za marafiki. Zama hizi kuwa peke yako ni aula kuliko kuwa na marafiki. Makundi ya marafiki zama hizi, Ukiwa nayo ujue una kikosi kinakupeleka motoni, umepata kundi na kusindikiza motoni. Basi kanung'unika pale kidogo, akaona bana, mwandani wangu huyu, ah bana, fungo shingo upande, funguo hii, lakini kuwa mwangalifu, gari yenyewe si unaiona bwana, hii gari mpya hii, hamna tabu bwana. Rafiki amechukua gari ya mwenziwe, kumbe rafiki yule hana safari, aliwapata wezi wanaitwa kutau turk. Mnajua kutau turk? Majambazi. Kawapata wezi, wana msafara, wanakwenda fanya uhalifu. Akamwambia, jamani, mimi nina gari, mtanipa pesa? E, sawa, tupe gari. Wakapatana gari, anategemea yule rafiki yake yule mwenye jiwe. Fi awali mara gari inakwenda kwenye uhalifu, na imepita miaka, anaomba apate nini? Apate gari. Wamepewa gari watu, wamekwenda nayo kwenye uhalifu. Mauhalifu umefanyika, kulitokea na mauaji, wameuaua watu kidogo, ndoshani ya majambazi, sio? Wakaja watu wa dola wakadhibiti lile tendo, wakakamata watu wale majambazi mahodari, wamekimbia bwana, amebaki yule mtu aliowazima gari kule, akakamatwa na gari ikakamatwa, akapelekwa huko kwa mabwana wakubwa, na gari ikishikwa ikipelekwa huko, hapa kwetu ni TRA, wakiingia kwenye mtandao mara moja wanajua gari ni ya nani, nalielewa. Ikatafutwa gari ikafahamika ni ya nani, huko Iskandaria kule, akenda akakamatwa. Alipokamatwa ikaanza kesi mahakamani. Mwisho wa siku alihukumiwa kufungwa miaka 10, kufungwa miaka 10 na kutaifisha ile gari. Na waulizeni swali, huyu mtu ungejua hii thamani yake ya tamaa ya gari, akija akiipata gari ataishia gerezani, angetaka gari angeacha? Mwacheni Mungu akuchagulieni cha kufanya, msichague wenyewe, kesho yenu hamuijui. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Only on Dilunga TV.